Haya jamani, kengele ndio hiyo, kumekucha kulichele, ijapo wanasema mambo ni yale yale kama mchanga wa Kwale. Kulikoni huko kwenu Frida?
Kwetu tuko salama kabisa, lakini hii leo Lofty, kuna swala ambalo Wakenya wamelizamia kwa undani sana. Hili swala la watu kuachana na kila mtu kwenda na mali yake.
Aha. Naam.
Yaani leo nimejua kwamba Wakenya wanapenda sana mali.
Naha.
Ah, watu wanapenda mali.
Lakini akaimba Mr. Lavalava kutoka Tanzania kwamba naona bora tuachane. Tatizo ni wakati wa kuachana, tuachanaje?
Ehe. Mm.
Maana tulivyokuwa sisi na kujua ni kwamba unapomwoa mtu basi nyie si wawili tena, bali ni kitu kimoja. Kama mna nyumba ni yenu nyote, mkiwa na gari ni lenu nyote.
Mhm.
Lakini sasa kilichojitokeza jana, mahakama ya upeo ikatangaza na kutoa amri kwamba ukija katika maisha yangu wewe Frida, tuishi pamoja baada ya miaka 50, kwamba sasa kila mtu ashike zake 50.
Naam. Mhm.
Wakati utaondoka na kijiko kama ulinunua kijiko, kama ulinunua shati utaondoka na shati.
Mhm. Mhm.
Je, ni kweli ni haki ama si haki? Ndio maana leo kwenye Gumzo la Sato twaliangusha hili zima kwenye kikango, tulikarange likiiva tulile vizuri, likitoka bichi pia tuligugune hivyo hivyo. Swali tuwaulizaje Frida kwenye mitandao?
Tumeuliza swali gani? Je, mkiachana kila mtu aondoke na alichotafuta pekee?
Aha. Ehe, ni vyema mkiachana kila mtu aondoke na alichotafuta pekee, ama tugawanye mali 50-50.
Mm.
Sema nasi @LoftyMatambo, @MwakaFrida, @NTV Kenya, hashtag ikiwa ni Gumzo la Sato.
Gumzo la Sato.
Lakini hatuko peke yetu, tuna wageni. Naomba tuweze kuwafahamu wageni. Wa kwanza ni nani?
Tuko naye Mamati Patisi, huu ni mchungaji jamani, Grace Christian Mission. Ukienda pale utampata Mamati Patisi, atakuhubiria vile vile, pia atakuitisha sadaka.
Ehe.
Fungu la kumi.
Alafu mbali na yeye tutakuwa tunafululiza moja kwa moja takriban kilomita 200 hadi kule Eldoret, ambapo tunajiunga naye Abubakar Bin.
No. Mm-hmm.
Abubakar Bin huyu ni ustadh. Ustadh huwa ni mwalimu wa dini, huyu ni mwalimu wa dini ya Kiislam kwa miaka 30, ni mwenyekiti wa baraza la maimam tawi la Uasin Gishu, ana umri wa miaka 53, ana mke na watoto 4. Sijui kama ana wake wengine wa nje, lakini tuheshimu ustadh na alichotuambia siku ya leo, atasema mengi. Vile vile tunaye Bikazo Ndundi. Ni nani huyu Bikazo?
Mshauri nasaha, kungwi, mama wa vijembe, mama wa nini, mashauriano ama ndio ushauriano.
Aha. Naam. Ushauri. Ukitaka kuachana na mkeo na mmeo, muone Bikazo.
Pia uende kwake, yuwashikanisha na yuwatenganisha.
Aha. Yuatenganisha.
Asitenganishi. Sitenganishi.
Kwa mashauri, unajua kuna kuachana na kuna kuachana kwa heri.
Ehe.
Kunategemea ni kipengele gani na kitenganisha, lakini si ndoa sitenganishi.
Ehe. Okay.
Lakini wewe mwenyewe ndio huwa unasema hapo, afadhali kila mtu aishi kivyake kuliko mwachane kwa mapanga.
Kwa mapanga ndio sikubali ndoa ya mapanga.
Si ndio kutenganisha huko.
Lakini hizi changamoto tu za kulala na njaa, za kufutwa kazi, za kupata ajali, hizi ni changamoto tu.
Naam. Naam. Haya, karibuni.
Maisha lazima asonge.
Karibuni sana jameni. Nafikiri kwanza kabisa tuanze na kauli yake Abubakar Bin kutoka Eldoret.
Naam.
Hujambo Bwana Bin, karibu sana ustadh. Labda tuambie baada ya uamuzi wa jana wewe mwenyewe uliupokeaje kwanza?
Uamuzi wa jana nimeupokea. Ujue kwa mimi kama mimi naona hakuna shida ya kwa kuwa kila mtu alichokileta aende nacho alichokileta, kwa sababu akikiwacha pale anamwachia nani, na ndoa ishavunjika. Kwa hivyo uamuzi huo, lakini unataka ujadiliwe namna gani ndoa yenyewe ilivyovunjika.
Naam.
Hilo ndio tutalijadili.
Naam. Aha, asante sana Bwana Mamati, Pastor kunradhi, mchungaji Mamati.
Naam.
Uko upokeaji uamuzi wa jana? Unajua lazima tuheshimu mafuta.
Ehe.
Lazima tuheshimu madhabahu jamani.
Kweli kabisa.
Kwa sababu ya mbegu.
Ehe.
Pia mbegu tunapanda.
Tutapanda tu wakati ukifika, lakini wacha tuliangalie hili.
Ehe.
Uamuzi uliofanyika ni kwamba umefanyika kulingana na ndoa ya sasa.
Naam.
Jinsi ilivyo, changamoto za ndoa ya sasa ni kwamba hivi ndivyo mambo yanahitaji kuwa, lakini katika mipangilio na misingi ya ndoa ni tofauti na vile hivi tunavyoona ndoa siku ya leo.
Aha. Naam.
Lakini iwapo watu wameingia pamoja, sababu utakuta kwamba mimi nikiwa mchungaji katika dini tofauti, labda Kiislamu, Wakristo wako na mikataba yao. Kwa mfano utakuta kama dini ya Kikristo Biblia imeandikwa katika sehemu mbili.
Mhm.
Naam.
Kuna Agano la Kale na kuna Agano Jipya.
Naam.
Katika Agano la Kale inapeana misingi ya watu wakioana, ama mtu ukitaka kutaliki mke unafanyaje? Wanasema ulivyomtoa katika wazazi wake, basi umrudishe kwa wazazi wake.
Aha.
Umrudishe hadi kwa wazazi wake, useme makosa, wazazi wasikize makosa yake. Iwapo unaona kwamba haitawezekana, mrudishe kwa wazazi wake.
Naam.
Lakini katika Agano Jipya hamna talaka kabisa.
Nafikiri kabla kuingia kwenye Agano Jipya, mchungaji, maana ilikuwa ni udibaji tu kidogo tupate hisia zako. Umesema kitu kizuri na labda tutahitaji ufafanuzi.
Ndiyo.
Unasema uamuzi wa jana ni kutokana na changamoto za ndoa ya sasa, kumaanisha uamuzi ungefanywa miaka 15 iliyopita ungekuwa tofauti.
Za ndoa ya sasa ungekuwa tofauti.
Tofauti ya kitambo na sasa ilikuwa nini?
Na sasa ni upi?
Tofauti ya kitambo ni kwamba watu ukioa mke ulikuwa unaoa jamii nzima.
Aha.
Kwa mfano utakuta kwamba unapooa mke lazima jamii ihusishwe katika yule mke unayeoa.
Naam.
Wao ndo wataketi waseme wanakupa msichana wao, unamchukua msichana kama msichana wa jamii. Sasa jamii inachukua hivyo. Sasa hivi ndoa ya sasa watu wanaoana wawili, hata baba na mama hajui.
Naam.
Hata wakiachana baba anashindwa, kwani ulikuwa umeolewa? Anashindwa na huyu kijana, kwani kijana gani huyu ambaye mnakosana leo, naona mmeachana na hajawahi fika
Na hatumjui.
Fika nyumbani.
hapa nikamuona.
Come we stay.
Sasa unaona kwamba ndoa ya juzi ama ndoa ya hapo kale watu walikuwa wanaketi kikao mpaka siku yako ya kuolewa wanakupa wasichana wa kukusindikiza.
Kwa hivyo hata kuachana ni vigumu.
Hata kuachana inakuwa vigumu kwa sababu lazima kila mtu aitwe. Nyinyi kama vile mlivyoitwa msichana akiolewa, siku ya kuachana lazima muitwe ili mjue mnakubaliana au hamkubaliani.
Lakini mchungaji ndio umesema kwamba ndoa za siku hizi utapata kwamba watu wanaoana na hawajuani ama wazazi hawajui.
Naam.
Lakini tuangalie pia zile ndoa za siku hizi ambao watu wamepitia hiyo njia mwafaka, lakini kumeingia kizungumkuti.
Kweli kabisa. Ndio.
Mimi naona ni kana kwamba ndoa za kitambo watu walikuwa hawana ule ujasiri wa kujitolea kutoka mbele na kusema vimeshindikana.
Si kwamba
Naam, nafikiri atakuja kulijibu. Acha tusikie kauli ya haya. Shikilia hapo hapo mchungaji.
Nilikuwa ndo nasikia utamu.
Sawa basi.
Mikazo, tupate kauli zako. Ulilipokeaje? Ni sawa ilivyofanyika vile ama mume atadhulumika, mke atadhulumiwa?
Mume ni mwanadamu, mke ni mwanadamu. Hizi ni jamii mbili tofauti Lofty, na hazikuunganishwa hizo zenyewe, ziliunganishwa na watoto hawa waliopendana. Kwanza kabisa tunatongozana, kisha tunakuja tunaelewana na tunakubaliana, ndo linaanza kuchepuka na mizizi, tunaanza kuwajulisha na wazazi. Wazazi nao wanasema tunataka wazee waje boma. Wakija boma, ndo babako mzazi anasema uko radhi mwaka ninywe hii soda na hakuna mwingine atakaileta. Sijui kama unanielewa. Baba mwaka anasema sawa kunywa, manake anajua amepata. Hatuingii katika ndoa na hizi rasilimali ambazo tuko nazo, wengine hata hatukuolewa nazo.
Hata umenishikisha kiu.
Afadhali ushike kiu unywe urudi vizuri.
Basi pia mimi mleteni soda.
Sasa babake mwaka mamake mwaka wamekunywa soda, wanajua mwaka amepata bwana.
Naam.
Sasa wanasema tufanyeje? Manake sisi ni wazazi wako.
Na kama hakuna soda.
Kuna kitu hata kama ni maji Lofty, wacha kupingana na wazee wa zamani.
Kabisa.
Nauliza tu.
Unajua huyu siku zote,
Nauliza swali kama si
Kweli kama si soda
huyu siku
soda.
alikuwa
zote wewe sitakuita tena Lofty, nitakuita Petero. Kimbele mbele.
Wajua Petero, katika Petero ndo ulikuwa msingi ambao kanisa mchungaji
Kimbele mbele, lakini ajabu ni kwamba aliyekuwa anafika
Ndio.
Yesu akasemaje?
nyuma anakwama anarudi.
Sikiza, kabla awe Petero alikuwa Simioni.
Wewe Petero. Naam. Naam.
Simioni ilimaanisha mawe ndogo ndogo.
Naam.
Asante.
Kisha baadaye akaitwa Petero kumaanisha mwamba.
Mwamba, pahali ambapo kanisa litaje.
Haya. Mwabadilisha mada sasa.
Mwamba wa umbea, simamia hapo mchungaji, hatukuja na neno.
Turudi kwa soda.
Ali
Wasikia?
Turudi kwa soda.
Nitakulaani wewe.
Haya, sawa. Umesema kama hakuna soda.
Sipendi nikianza mwelekeo na unajua anafanya makosa lakini anajifanya hasikii.
Haya.
Hata kama hakuna soda, kuna
Naam.
Ndio.
maji hivi. Mzazi akiridhia hata na kuyamwaga chini, amebariki mwanawe.
Naam.
Kisha wazazi wanakuja wanaelewana.
Ndio.
Yanayofuata kama ni ndoa ama ni ridhio la kijamii, lakini wanajua mtoto wetu ameolewa na mtoto wa kina fulani. Sijui kama unanielewa.
Nakupata.
Hakuna mzazi anayependa sana watoto wake wachane.
Ndio maana wanaleta wajukuu baraka. Sijakataa malumbano yako Lofty, sijakataa.
Mm.
Lakini mimi kama mimi kwa mfano, nikiingia katika ile ndoa, mimi sikuwa na chochote.
Mhm.
Sasa waja sasa.
Unaona?
Naam.
Mm.
Nilichokuwa nacho mimi ilikuwa roho yangu kwa kumpenda na amplifier yangu ya yeye kwenda kuchezea.
Basi ondoka na amplifier yako na roho yako, niachie pia mimi roho yangu na microphone yangu.
Mbona kachezea amplifier yangu? Mbona niharibie megawatt zangu na wakati wangu?
Eh.
Tangu ufanye uhandisi wa umeme nakwambia ushikiki mikazo. Acha nikupe kengele leo.
Ehe.
Wacha tusikie kwa una swali gani kwake Prida?
Ustadhi. Ehe, ustadhi, umesikiaje hao mambo ya kazi? Sijui kama unakubaliana naye.
Kwanza kabla ya swali, mimi naona hakuna ndoa ya kale na ndoa ya leo.
Mm.
Ehe.
Asante.
Ndoa yote inakuwa na mpangilio kulingana na Mwenyezi Mungu alivyoipanga ifungwe ndoa ile.
Mhm.
Na ikifungwa ndoa yenyewe, kama mfano Waislamu, huwa ikifungwa unaambiwa mushikamane kwa wema.
Naam.
Itakapobidi kuachana, basi
Mhm.
Mwachane kwa wema.
muachane kwa wema.
Naam.
Hii ndio mushikamane kwa uzuri, na mtakapoachana muachane kwa uzuri.
Naam.
Sasa ndoa ya Kiislamu huwa ina mfumo kamili katika mafunzo ya Qur'ani, kwa sababu imeanza tushikane kwa wema. Sasa itakapotokea, ndio Mwenyezi Mungu akatwambia, ukiona kuna dalili ya mvunjiko, basi leta upande wa wanaume na upande wa wanawake, upande wa kiume na upande wa kike, wakae watafute suluhu ya jambo kama hili. Sasa likikaliwa jambo kama hili, ndio linaweza kutatuliwa kwa njia ambayo kwamba inastahiki.
Abubakar.
Sasa niingie katika ndio.
Naam ustadh, kwa hivyo katika tuseme katika dini ya Kiislamu wakati wawili wanaachana tunajua talaka ipo, na mtu utampa talaka ya kwanza umuonye akatae, umpe talaka ya pili, ya tatu mwambie talaka ya nne kwenda zako.
Talaka ipo.
Unafaa kumuondoaje pale kwako?
Talaka ni tatu tu.
Oh, talaka tatu, ya
Talaka ni tatu.
Ndio nasema
nne ni yangu mimi.
Ndo huyo Petero.
wewe
Asante, asante mwako mbali ningekupa mkono.
Ustadh, nataka tukirudi baada ya pumziko.
ulikuwa unataka kufikisha.
Naam, huu mke unafaa.
Ngoja nijibu hiyo kwa ufupi.
Ehe.
Naam, naam.
Nasema talaka ni tatu. Sasa katika Uislamu, kwanza ukimwacha talaka ni lazima uwe utamlipa, inaitwa eda.
Naam.
Eda inategemea, inaweza kuwa ni miezi mitatu, kwa sababu ni ile mwanamke kuingia katika ada kupata zile hedhi yake. Sasa ile ule mwanamke ule mwacha, gharama zote unamgharamikia ni wewe, chakula chake, malazi yake kwa muda ule ambao kwamba ako katika ile eda.
Ehe.
Hii ndio Uislamu.
Salala. Ehe.
Lakini kabisa lazima itategemea kama wewe kama Lofty itakuwa kwa mwezi unaweza toa shilingi 30,000, kama mimi labda ni 10,000, kwa sababu kila mmoja ni kadiri ya uwezo wake ule ambayo kwamba anayo.
Wamlipa shilingi ngapi?
Haya.
Aha.
Sikokuwa ni kiwango kimepimwa kiwango maalumu, ni kila mtu kadiri ya uwezo wake, ile aliyekuwa akitumia mlipokuwa na yeye.
Naam. Haya.
Haya, shikilia hapo ustadhi, kwa sababu pia mimi nataka kujua kidogo ustadhi.
Lakini kutakuwa na ufafanuzi zaidi baadaye inshallah.
Naam.
Haya, haya.
Sawa.
Huyu pia mwanamke naye akimwacha mwanaume, yomlipo ule mwanaume, tutajua.
Ndio hapo sasa ustadhi aje atuambie, na tena huku ni kumlipa, kuna mali ambayo mmetafuta.
Ehe. Naam.
Manake nasikia kuna zawadi tuampa kwamba haya basi tuachana, shika kikombe hiki.
Mhm. Zawadi ya kuachana. Ehe.
Lakini wewe umebaki na gorofa 5.
Mhm.
Yeye wampatia mbuzi ama ng'ombe. Je, ni haki?
Haya. Hapo basi mtazamaji, baada ya mapumziko mafupi, mengi zaidi ndani ya Gumzo la Sato.
Sato.
In case of divorce, I believe that everyone is supposed to go with their own stuff. There is no point of we bought a vehicle with you, or sorry, I bought my vehicle, but because it was a family vehicle, now we start selling that vehicle again to subdivide. It's too much work.
Waste 30 years together and then you go with all the property and I'm left with nothing but the children. So in my honest opinion, I believe that we should tunafaa kugawana hiyo mali 50-50.
Example, if the woman was a housewife and they basically didn't have much, that means that the man goes with much more than the woman, yet she invested her time. So I think it would be a good idea that they share.
Changamoto mwanamke akienda kwa ndoa, labda pengine mwanaume amemzalisha watoto, kuna majukumu. Hasa ni vizuri mwanamke akitoka wagawane mali, kwa sababu kuna watoto pale. Si vyema mwanaume amfukuze aende kabisa kabisa, hapana. Aende ni wagawane mali na wasaidie watoto.
Sababu mwanamume ni jukumu lake kuangalia watoto wake, na kama ni koti itabidi wapate muda waweze kuangalia kama wataweza kuzungumza bibi na bwana, ndo haki uangaliwe, na iwapo hawataweza kupatana bado baba atahitajika kuhudumia watoto wake.
Sidhani kama kuna siku mwanamke atakubali kwamba akishaondoka basi mambo kwisha. Maanake kuna wakati pia we mwanamke unaniambia mimi sikutaki tena Lofty, naona tuachane. Pia mimi utanilipa. Ndio ile swali nilikuwa namuuliza Bakari bin, maana hizi ni kauli za wanawake.
Lazima ustadhi atujuze kama pia mwanamke akitoka mwanaume analipwa. Labda angetujuza hilo.
Naam, ustadhi, umesikia kauli za wanawake kina mama hizo. Je, mwanamke pia anafaa kumlipa mwanaume wakiachana?
Ili mwanamke kumlipa mwanamume? Hiyo katika Uislamu iko inaitwa khulu. Khulu ni mwanamke kujivua, yani kutaka kutoka katika ndoa.
Naam.
Sasa mwanamke akitaka kutoka katika ndoa, na mume hajataka kumpa ile talaka, basi yule mwanamke anasema lile shamba langu liko Lamu, nimekupatia wewe unipatie talaka.
Naam, Ala.
Hiyo ndio katika kabisa.
Anahonga, ni kama kuhonga.
Lakini hii inakuja wakati mwanamke anadai talaka. Ujue sisi tunajadiliana hapa, lakini hatujaieleza vizuri ndoa wenyewe imevunjika vipi.
Naam.
Kuna kuachana kwa amani, kuna lakini hili ninalolizungumza mimi ni ya kwa kuwa mwanamke amedai talaka. Kwa hivyo mume hataki kutoa talaka. Kwa hivyo mwanamke anatoa shamba, anatoa gari, ombe hii gari chukua unipe talaka.
Aha. Mchungaji.
Hivi ndio. Kwa hivyo mwanamume pia hupata.
Haya. Naam. Shikilia hapo hapo ustadha, mchungaji.
Nilianza kwa kukueleza kwamba haswa katika Agano la Kale ambao sasa ndo msingi ama kioo cha Mkristo, hamna talaka katika Agano la Kale, Agano Jipya tunalolisoma sasa katika Biblia.
Naam. Naam.
Watu wanapooana, hata wewe ambaye umewafunganisha harusi, wakati umewafunganisha harusi hauna uwezo, wakati watakuja kwako wakitaka kuachana, huna uwezo wa kuambia achaneni. Hilo linasimamia pale. Hiyo ina maana kwamba watu wawili ambao wameokoka na wanakaa pamoja, hamna jambo ambalo hawawezi kutatua ingawa linatendeka. Sasa ndiposa nikasema ndoa si kwamba ni tofauti, lakini changamoto zilizokuwepo na changamoto za sasa ni tofauti.
Ni zile zile.
Unaona? Lakini sasa jambo ni kwamba changamoto zetu, wacha nikueleze changamoto za kitambo ama kale kidogo.
Ni tofauti. Naam.
Kale mtoto wa kike hakukubaliwa kuwa na kitu. Unaona?
Aha.
Lakini wakati wa hamiliki mali.
Alikuwa hamiliki mali.
Sasa mtoto wa kike akiolewa, walikuwa wanasema kwamba mahali ulitoa mahari utalala pale.
Naam.
Lakini mtoto wa kike wa sasa mnaoana wakati ana jumba lake kuliko hata wewe mwanamume.
Kuliko hata wewe mwanaume.
Apigiwe kengele mtoto wa kike.
Unaona?
Mchungaji apige kelele kwa hiyo hoja.
Sasa ndio maana nasema kwamba hauwezi,
Huyo mtoto wa kike.
Oh, mtoto wa kike.
ndio maana nakueleza vizuri kwamba changamoto zilizopo ndo zinafanya ndoa inakuwa na changamoto tofauti kuliko zile tulikuwa nazo.
Na lakini kitambo nafikiri unavyosema ni ukweli.
Ndio.
Sijui kama turudi hapo kwa kitambo, maana mwanamke wakati huo alikuwa hata hawezi kuitisha talaka. Maana ataenda wapi?
Angeitisha talaka, hata angeteswa vipi na mume wake, walikuwa hata akirudi kwa wazazi wake walikuwa wanamrudisha kwa mume wake.
Yeye anajua Naam. Naam. Rudi kwa mume wako.
Kwa hivyo hakuwa na sauti.
Sasa hivi anajiweza.
Mke wa sasa ana sauti.
Ako na gari, ako na gorofa.
Na wacha nikueleze Lofty, mahali ambapo tunaelekea itakuwa watu hata wakiona hawatakuwa wanaishi nyumba moja, kila mtu nyumba yake, kila mtu nyumba yake, siku za kutembeleana ndo zitakuwepo.
Nakuja kwako leo, kesho tutakuja kwako, lakini ni mke na mume.
Naam. Umeweka misingi ya ndoa mchungaji, lakini sasa washaachana.
Ndio.
Unakubaliana uamuzi wa jana kwamba kila mtu abebe mali aliyotafuta, kuna cha 50-50 kama kitambo?
Abebe mali yake.
Unakubaliana?
Kulingana na wakati wa sasa, ndoa kila mtu utakuta kwamba anachangia.
Naam.
Anachangia kwamba msichana labda mmeoana, Frida kwa kazi yake, mfano labda Lofty, kila mtu ana kazi yake, mnachangia shamba, mnanunua vitu, mnanunua.
Naam.
Wakati ambapo mnaachana, hamna haja huyu dada aenda akateseke, hamna haja aenda alale barabarani na ako na watoto.
Mnajenga pamoja. Mm.
Iwapo kuna vitu ambavyo mlipata pamoja, hata yeye atafurahia kwa sababu mchango wake ulikuwa.
Mhm.
Lakini ina maana kwamba sasa ndoa za siku hizi zitabadilishwa kuwa ndoa za risiti. Ni kama sasa tukinunua shamba lazima hizi risiti tuziweke vizuri. Si kama kitambo walikuwa wanazitupa hizo risiti
Ehe. Ehe.
Risiti andikwa kwa jina moja.
kwa jina moja, kama ni gari inaandikwa tu kwa jina. Kwa hivyo sasa tuseme
Mahali ambapo tumefika, kwa mfano, wacha tu hata ukirudi katika Biblia yenyewe utakuta kwamba wakati ambapo watu wanashare shamba, hata Waisraeli wametoka Misri, sasa wanakuja kushare shamba, walipeana kwa milango ya kabila.
Manake Naam. Aha.
Walipomaliza wakapeana milango ya familia.
Mm.
Familia inapeana milango ya watu binafsi, mtoto mkubwa wa pili hadi wa mwisho.
Mm. Mm.
Sasa hivi unakuta baba yako hana kitu, muishi kwa nyumba ya rento, lakini baadaye ukasoma ukapata vitu vyako.
Mm.
Sasa unakuta wazazi wa saizi hata mtu hana kitu alipea mtoto, lakini alipofanya bidii akasoma amepata vitu vyake na mume wake.
Mm. Mhm. Naam.
Lazima wakati ambapo sasa wanakuja kuachana, lazima kila mtu asiende kuanza barabarani.
Naam, Bikadzo.
Bikazo wako amemalizia hoja yake.
Ehe.
Hata ushaisahau.
Lakini katika hii hoja Bikadzo, achana na mimi nilinunua shamba Bikadzo, wewe ukaja mke wangu ukanunua mawe, tukajenga ukagonga mabati.
Anaenjoy hii.
Sasa hapa tukiachana itakuwaje? Kila mtu ang'oe mabati ya kwende, mimi nivunje mawe yangu, ama tufanye namna gani?
Mihemuko ya hisia ndio imeleta haya yote.
Ehe.
Kwa sababu wakati tukipendana Lofty, hatukuwa tunasema tutakuja kuachana.
Mm.
Kwanza ningesema tutaachana, utakemea pepo.
Mm.
Ukisema utakufa kesho kutwa utaniombea, shetani ashindwe,
Shetani ashinde.
Mm.
sitakufa, tazeka kama babu yangu.
Mm.
Kilichofuata
Na huku nako kamati ya roho chafu inasema mtaachana tu.
hapo ni sawa, manake tuliambiwa lazima, sijakataa.
Mtaachana tu.
Manake hata Daudi alibidi akae na maadui ndo ajue Goliathi yuko wapi.
Naam. Ehe.
Hiyo maadui kwanza ndo njia nzuri sana ili wewe upige magoti umlilie Mungu zaidi.
Mm.
Lofty, wacha nikuambie, wacha hayo majumba, magari, nini, achana navyo.
Mm.
Wale walioolewa ambao mabibi hawana kazi, mabwana ndo wanaofanya kazi, na hata mabwana wengine wanasema mke wangu usifanye kazi,
Mm.
Achana na kazi.
nitakufanyia kila kitu. Hao mmewaweka wapi?
Mm.
Juzi kulikuwa na sheria ya DNA.
Naam.
Saa hii kumetoka hii sheria.
Tukaijadili hapa.
Hizi ni sheria za Musa, zitatoka kesho na kesho kutwa. Lakini hii sheria wewe mwenyewe, manake kuna sheria za serikali na wewe sheria wewe na ndoa yako iko wapi?
Ehe. Eh.
Mlipooana kwanza hamkuwa mnasema mtakufa, hamkuwa mtasema mtatengana, si ndio?
Mhm. Mm. Mm.
Changamoto lazima ziweko.
Mhm.
Lofty, wacha nikwambie, leo hii wewe ni mme wangu mzuri sana, lakini mimi ulinioa, lakini sioni, mimi ni kipofu.
Mhm. Naam.
Tunaachana, nachukua kipi na mimi sikufanya lolote?
Kwa hivyo unasemaje?
Manake mimi ni kipofu.
Kwa hivyo uachweje?
Ngoje ya kwanza, manake hizi nyingine ni changamoto za maumbile.
Naam. Mm.
Kiwete maskini hakuweza, lakini pengine alikuwa akipiga tu piano akipata pesa na zile mkala.
Mm. Mm.
Kuna vitu mnavyoviona kama hivi mlivinunua kwa pamoja.
Mm.
Kuna vile ambavyo hata vilifanyika na hamkusema hivi vifanyike ama visifanyike.
Naam.
Saa hii mimi ukiniambia nitoe risiti nitaanzia wapi?
Kwa hivyo
Kama yule mama alivyosema tulinunua gari, si ndio?
Ndo halo.
Nyote mmekuwa mapetero.
Ndio kwa hivyo ndo
Sikia.
ndo tufanyeje?
tufanyeje?
Sikia.
Tuachane 50-50 ama kila mtu na piano lake?
Ngojea kwanza naja hivyo, rati naja hivyo. Saa hii tunatengana, si ndio? Mimi siombi watu watengane, lakini hivi vyaja watu wanatengana kwa uzima na hata kifo.
Naam. Mm. Mm.
Lakini tutakapotengana, kama tumezaa watoto Lofty, ukumbuke kuna uzao wako bado unakuja, hujui kesho utakuwa wapi.
Mm. Mm.
Pili, kama hatujazaa, kuna kile kitu tunasema Pengine kama kesho hatutapatana petrol station, tutapatana mochari.
Naam.
Tumeachana vipi? Hilo ndo swali.
Na ndio lilo twa kuuliza pia sisi Bikadzo.
Tumeachana vipi?
Kwa hivyo katika haya yote maelezo yako twayakubali, kila mtu abebe 50 yake, ama kama ni kengele hii ndio ulikuja nao uondoke nayo, mimi niondoke na ile keyboard yangu, mimi kipofu.
Kila mtu abebe 50-50. Na pia hivi sasa katika ndoa watu waishije, kwa sababu ndo hizi sheria zajitokeza.
Washaachana hawa.
Naiweka wazi kabisa.
Naam.
Unasikia? Naiweka wazi manake sasa imetoka na sasa kila mmoja anatutazama.
Naam.
Wengine wanayumba yumba. Wengine tayari wanasema basi hii sheria ni kama ilikuwa inaningojea mimi.
Mhm.
Sasa tunaachana, si ndio?
Mm.
Japo siombi mimi, itoeni kwa mdomo wangu. Lakini sasa tunaachana. Unasikia?
Mm.
Nilipokuwa naishi na wewe, saa nyingine nilikuwa nazileta manake ni surprise. Saa nyingine tulikuwa tunashikana, tunaenda tunanunua sote. Sijui kama unanielewa.
Mm.
Ukatoa 30,000 na mimi nikatoa 30,000, tukanunua friji ya Samsung. Samahani, hamjanilipa, siwezi watangazia. Unasikia? Nimekuja nayo nyumbani sasa. Leo tunaachana loft.
Tena umwerevu wewe Bikazo. Frida, Bikazo anazunguka sana. Acha tumuokoe.
Anazunguka sana.
Nataka
Narudi, tutarudi kwako.
Tuimalizie.
naiweka sawa kwa sababu nataka ujue.
Ngoja kidogo. Shikilia hapo hapo.
Sikia kwanza, nataka ujue manake ngoja kidogo.
Bikazo.
Na mimi nataka na mwaga maji.
Nimekupa nafasi mara tatu na huku unijibu swali. Wacha kidogo tumsikize mchungaji. Mchungaji, tutarudi kwake baadaye.
Ndio.
Ametuzungusha sana na makibodi yake, akatupeleka sijui kununua
Amezunguka, amejaribu.
Haina sema ukweli.
jokofu.
Fridge,
Sasa kwa
Sasa
yeah.
mfano
nataka nilete hoja hii mchungaji, hoja ya mke nyumba.
ndio.
Housewife.
Aliolewa, anaishi nyumbani, huyu ataondoka na nini kama kila mtu chake?
Ndio.
Aanze kulipwa mshahara akiishi pale ama afanye namna gani? Wana walikwenda pamoja wakanunua jokofu, wamekuja sasa wanaachana, atatokaje huyu mke nyumba?
Hawa watu iwapo kwa mfano walipata mali pamoja, kuna vitu ambavyo wamepata pamoja. Kwa mfano anaweza kuwa ni mke nyumba, lakini yeye ndiye amesababisha mambo haya yote yaweze kutendeka. Kwa mfano ulikuwa ukienda unachuma unamletea, yuko nyumbani.
Leo na sweat.
Hahitaji kuondoka kana kwamba ni mtu ambaye hana watu. Hahitaji kuondoka kwamba mtu ambaye hana watu. Na mimi ni mchungaji ndio, lakini kwamba huwezi sema watu hawataachana. Mimi nimeshuhudia nikaweza kukalisha watu mpaka wakafanya ndoa, wakafunga ndoa, wakaingia katika ndoa.
Naam.
Lakini walipoingia katika ndoa, ndoa ikafika mahali wakaachana.
Naam.
Kwa hivyo swala la kuachana lipo kabisa, kweli kabisa.
Naam. Ehe.
Unaweza shauri mpaka uwafunganishe na bado watakuja kuachana. Wakuachana ni wakuachana. Lakini inapofika pale sasa, au watu wawili, sisi huwa tuseme kwamba mnaachana, lakini pea kila mtu break yake, aende ajifikirie. Nenda
Sasa
Wajua,
ujifikirie utarudi.
mchungaji
ngoja nikwambie kitu Lofty.
Lakini wanapoachana sasa, katika kule kujifikiria,
na Bikazo
Yeye
Mchungaji na
pia
pia hana jibu.
Bikazo wazungumza.
Mimi ngoja
guka
acha nimalize.
nikwambie.
Kwa nini hamtaki kutoa hili
mchungaji,
Wakati
jibu?
Lofti.
kidogo ngojeni mchungaji.
wanapoachana sasa, wewe uliniuliza mke wa nyumba.
Umeambiwa kengele.
Mchungaji umetuleta kwenye ushauri.
Naam.
Sisi tumemaliza ushauri, tushaachana.
Tushaachana.
Haya, sasa mshaachana, sijakataa.
Tushaachana.
Katika kule kuachana sasa, nini kina
Na huu ni mke nyumba.
Yes.
Mimi nimenunua kila kitu, yeye akitunza watoto.
Na tuseme mme wangu huyu aliniambia niache kazi kwa sababu kuna hela nyingi.
Kazi ukae nyumbani, atatokaje?
Sasa unaona wakati anaondoka, wakati kama huo sasa,
Lakini Lofti,
Naam.
nini ambacho kitafanyika? Mchungaji huwezi kumtenganisha, lakini ndo maana koti imekuja. Sikiliza, koti imeingia sasa hivi.
Na kidogo
ngoja nikwambie.
Akichukua nafasi akaingia katika
achamalize.
Ni ngumu.
koti akapeane kesi, watamsaidia
Ngoja nikwambie
Nyinyi mmehepa hii
kweli kabisa.
Mchungaji hujajibu
mada.
Mwaka, ngoja nikwambie.
swali.
Sema.
Nafikiri Abubakari atajibu.
Huyu ngoja nikwambie. Mnasema mke nyumbani hana kazi,
Ndio.
Naam.
si ndio? Huyu mke nyumbani si ati hana kazi, ana kazi. Kwa sababu Lofti ingekuwa ni kufua, ungepeleka hizi nguo zako wapi? Laundry, si ndio? Ungelipa, ungelipa.
Mi najua dobi, sijui laundry.
Haya sawa, ungelipa, ungelipa.
Ngelipo huko dobi.
Lakini mke anafanya nini? Anafanya.
Yazifua.
Azifuata.
Ungekuwa na huna mpishi, upiki, mpishi si ungemlipa.
Naam.
Kwa hivyo msiseme ati hafanyi kazi.
Aya, kwa hivyo sasa atoke vipi?
Atokeje?
Mnapo unaona kama mnaachana sasa, japo mnaniingiza kwa haya sawa, Mungu
Usitulete kwa ushauri wewe. Hawa washaachana tayari.
Tushaachana.
Abubakar, ustadh, njoo okoe hili dau la zama. Mke nyumba atokeje?
kalizami.
Maana hakuwa anafanya kazi, hakuwa na mshahara, hakununua nyumba, alimsaidia mimi mume nikiwa kazini. Atokeje kwenye ndoa?
Ndio kwanza nyinyi mnaona mnamjadili sana mwanamke, na kuna wakati mwingine mwanamke ndiye bosi Mwanamume hana chochote. Kisha huyu mwanamume mumemnyamazia tu.
Asante.
Lakini tuangalie hivi, mimi nakubaliana kwanza na uamuzi wa jana ya kwa kuwa kila mtu atoke na kile kitu alichokileta.
Ehe.
Kwanza hili tutaka tueleweke.
Naam.
Hili linatufunza nini? Linatufunza mume mwanamke awe makini wanapoishi katika nyumba. Wajue kwamba kuna siku kuna mawimbi yatakuja, na mawimbi haya yatakapokuja jahazi itatembea vipi.
Kula kengele ustadh.
Sasa
Unawafurisha vichwa hawa wewe. Hey, hey. Unawaharibu hawa wewe.
suala ya kwa kuwa mke atatoka na nini?
Ehe.
Ngoja tuendelee. Suala ya kwa kuwa mke akitoka atatoka na nini?
Ehe.
Naam.
Ujue sisi kama Waislamu tunakuwa na wanawake wanne. Sasa kila mmoja atoke na 50-50. Sasa mimi nitabaki na nini?
Ndo swali hilo ustadh.
Ndo swali.
Ubaki na microphone yako.
Sasa ni uzuri apewe zawadi. Kwanza nataka tutofautishe baina ya watoto. Watoto wana fungu lao kwa babake, watoto wana fungu lao kwa mamake.
Mhm.
Kwa hivyo tusiwaeke watoto katika kugawanya hizi mali.
Naam.
Kwa hivyo mwanamke ile atakachopewa ni zawadi. Kama Lofty ulipoanza kuniuliza swala hizo, ni zawadi, na zawadi hakuna kipimo,
Mhm.
Aha.
Mhm.
ni kiwango. Ikiwa nina mashamba matano, nikisema basi tumeishi kwa wema, umenifulia nguo, umenizalia watoto, shamba hili moja litakwenda kukusaidia.
Mhm. Mm.
Na
Hii ndio utaratibu, ni zawadi.
hafai kunungunika, unampa yaenda.
Lakini hafai kunungunika, hiyo ni zawadi. Zawadi kwani ukimpa mtu zawadi atanungunika kweli?
Mimi niko na swali kabla tujachukua mapumziko, niko na swali.
Lakini ngoja.
Kuna hawa wanawake ambao pia wao ndo wanafanya mengi zaidi katika ndoa.
Haya,
Hizo shamba, gari, kila kitu wananunua wao, lakini jina linaandikwa kwa mwanaume.
Kwa mume.
Sasa wakati wa kuondoka,
Kwa ile heshima, na hivyo ndio inafaa kuwa, yaani unatafuta naandikwa jina mume.
Na wengine unaona lofti
wapi?
ndio maana
wengine wanafanya tofauti.
Heshima gani? Kwa hivyo nikiondoka.
nikasema
Heshima ya mume, nakupa zawadi, ukiondoka
Ngoja basi nikuambie. Nasikiza hii sasa.
ndio maana nikasema
naam.
Hii kizungumkuti.
ya kwa kuwa hizi ndoa za kisasa, mchungaji anasema hizi ndoa za kisasa, wacha tuziite ndoa za kisasa.
Kabisa.
Ndoa za kisasa ni lazima bwana na bibi wawe waangalifu sana watakaponunuliana hizo magari, watakaponunuliana nyumba, wajue ya kwa kuwa namna gani wataiandikisha ile nyumba ama gari.
Iandikishweje sasa?
Surprise.
Mimi sikatai, naungana mkono kabisa mchungaji Hemedi, lakini zile ni zao za Kiislamu.
Naomba ushikilie hapo hiyo hoja
Wasikia?
Kabisa.
yako
Haya.
Ehe.
Bikazo, ishikilie hapo hapo.
Shikilia hapo jamani.
Ndio.
Tukirudi Frida.
Ana surprise.
Mimi kwanza wewe ameniudhi.
Huyu heshima gani?
Ati heshima. Hebu mtazamaji, tena mapumziko mafupi.
Tunakuja kusoma kuna kauli za wanaume na pia jumbe zako kwenye mtandao. Nisema nasi kama ni haki hii ama kuna mtu anakanyagwa kidole. Usiende mbali.
Initially, from an African cultural perspective and Somali culture, is when couples separate, men are supposed to just walk out of the house with their bag. But now, on this ruling of today, it is more advantage to the men because most of the time, when men pick up economically, they do investment, they run businesses, you find that that's when problems start. And by the end of the day, they all the losing end. But now, if the man owns 100% of the investment or of the assets, they are going to be on the safe side.
Nafikiri itasaidia kwa ukubwa kwamba ndoa kwanza zidumu. Yule mke akija pale asije kana kwamba yeye ni waku kuja kuondoka, akiwa na plan, game plan yake kwamba huyu jamaa nimemwadaa kihisia, nikapata marriage certificate, alafu baadaye nitazusha zusha ama ni pengine nimuue nipate ile mali. Mambo kama hayo kidogo yatapunguka.
Naona kama hawa wanawake walikuwa wana take advantage juu manake mtu anawezaolewa baada ya kama mwaka mmoja hivi anatafuta kisababu hivi, halafu anaachana tayari na ule mume, anakimbilia kotini.
Watoto, mi nasema watoto wabaki kwa bwana.
Mama asiende na watoto, wanabaki kwa baba mzazi.
Msichana na mwanaume wakiwachana, wacha wagawane mali na katikati, na ikiwezekana msichana aende na mali nyingi, kwa sababu mwanaume ameharibu maisha ya huyo msichana, na mwanaume ataenda aoe bibi mwingine, na msichana hatapata mtu wa kumuoa sababu ako na watoto wengi kupita kiasi.
Zegede,
Zegede, zegede, zegede.
zegede, zegede, zegede siku ya kwanza.
Siku ya pili mwachana.
Zegede siku ya pili, zegede siku ya tatu,
Ya tatu.
Ya ine
Ehe.
siku ya nne ngwengwele ngwengwele.
mzegede. Ngwengwele, ngwengwele ya tano hambambanda, mbambanda.
Ndio maana hatuombi mabaya, maana kule Kilifi kule kila Jumamosi zegede zegede, mikono juu, bye bye, mikono
Mikono juu. Zegede, zegede. Hata watu wasalimiani, yuaja tu anakuona kaka.
Hapo kwa bye bye, wanasemaje hapo? Hebu kidogo mtuonje.
mikono juu, bye bye, mikono bye bye,
Mikono juu bye bye, mikono juu bye bye. Sasa hiyo tafunga
Wakati wa ndoa sasa.
wakati wa ndoa.
Sasa hiyo tunsweti, makeup inkwisha.
Sasa sasa swali ni baada ya haya yote, na tulikuwa ndo
Ndio.
Abumbundu.
tuwauliza tunaelekea wapi? Maanake sasa zegede limeisha, kila mtu anasemekana aondoke na chake. Na kabla kuondoka,
Ndio.
No.
tulisema tutarudi tuangalie wanaume, na wametoa kauli zao, na wengi wanasema Kiafrika mali ni ya mwanaume.
Eh. Mm. Mm.
Kwa hivyo wakati wa kuondoka basi aondoke.
Ndio.
Kuna mmoja nimemsikia kutoka Kilifi anasema kama ulikuja huna kitu, nikakufundisha
Mm.
Ndio.
chuoni, chuo kikuu, ukapata kazi, ukipata mali, mali ni yako. Mchungaji, tumwangalieje huyu mwanaume pia ana haki yake?
Wanaume unakuta kwamba kama vile tulikuwa tumesema pale awali, anaweza olewa na mke ambaye yeye anajiweza kuliko mwanamume.
Mm.
Lakini huyu mwanamume ameenda pale, yeye pia amefanya juhudi zake. Kwa sababu vile wanaenda hapo mwezi kaa pahali watu wawili, mke na mume, iwapo hakuna mtu anachangia chochote, lazima kuchangia kupo, na ndo maana mwenzake anakukubali.
Mhm. Mm.
Sasa wakati ambapo inafika kuachana pia inahitaji watu wakae pamoja, kwa sababu ndoa za sasa watu wakae pamoja ili waangalie ni nini ambacho wameweza kupata kwa muda ule.
Mm. Mhm.
Lakini kwa sababu watu wakati ule hawawezi kusikizana, mtu hataki kuona mwingine, ndio maana mahakama ikaja. Sasa wakati ambapo mtafika penye huyu hataki kunisikia, nikienda kwake hata nataka kunikata, ndiposa mahakama yakakuja.
Mm. Mm.
Sasa ukienda mahakama ya kusaidie, nilikuja ndio sikuwa na kitu na sikufanya kazi, lakini nilikuwa kwa nyumba, nilichangia mambo haya.
Kwa hivyo hata hapa kwa mali, mchungaji, pia mahakama iamue, iangalie nani yuko na risiti gani, nani kanunua nini kiukweli, kihaki.
Ndio, ndio kabisa. Hata wakati ambapo hakuna receipt, mahakama kuna vile yanajua kuangalia
Mm.
Ndio iliamua jana mchungaji, hiyo mahakama iliamua jana.
kweli kabisa.
Mm.
Lakini sasa mwanamke analia, anasema sina risiti kweli, lakini
Naam.
Lakini ni mimi ehe.
ulinunua mimi nikiangalia watoto wako.
Ukweli kabisa. Sasa mahakama yatakuwa na uwezo kujua kwamba alinunuaje, kwa sababu unaweza sema tu kuandikwa kwa jina lako haimaanishi ulinunua Lofty.
Mm.
Inaweza andikwa kwa jina lako kwa sababu wakati huo mke wako aliona hamna haja na nina mume na sitamwacha, na yeye ndo kichwa cha jamii.
Na sitamwacha na hata niacha.
Mke akakuheshimu, ikaandikwa hata kama ni yake kwa jina lako.
Kwa hivyo kwa sababu tuko katika dakika za lala salama, ina maana gani?
Naam.
Mnakubaliana na ustadhi sasa katika ndoa za sasa watu wakiingia wawe macho?
Kila mtu aingie na makini.
Kwa sababu unajua kuna hizi akaunti na wanawake wengine wanaweka akaunti zao za kando. Sasa hii haileti udanganyifu katika ndoa?
Lakini Frida, nyinyi mlianza kitambo nyewe wanawake.
Lakini mimi
Sisi, mimi naweka akaunti yangu, nikishapokea mshahara na kuletea ndio hii payslip yangu.
ushaanza.
Ah, uongo.
Kumbe wewe una akaunti yako ya siri. Sasa nyinyi ndio mlianza mbele.
Mm.
Sasa mmefungua, sasa kibamba kimefunguka, wacha sasa tuamue.
Lofty,
Tulianza mbele kwa sababu ukija nyumbani unamwambia mume wako tunahitaji sukari, tunahitaji chumvi, tunahitaji nini, anasema hana hela.
Naam.
Lakini akikutana na kichuna kule, Human hair yajua kuinunua.
lakini Lofti, sijakataa.
Sina hela kwa sababu najenga ile nyumba yetu Kitengela.
Ne sijakataa.
Sina hela ya chumvi kwa
Hayo msikize
Sasa
Sasa unaona sasa
sababu nanunua shamba.
unaona nani Lofti? Sijakataa mambo yenu mnayoyasema yote.
Naam.
Nimekwambia tukiingia kwanza, tuliingia na mihemko. Sijui kama unanielewa.
Na sasa
Nakupata.
Unaona?
tumeachana.
Saa hii sasa tumejuana rangi.
Naam.
Wacha ile rangi moja ya kunitongoza babu. Wewe ulikuwa unasema we ni meneja, meneja na wewe. Saa hii nimekuja kujua kabisa kumbe uko hivi. Kuna wale ambao jamii zetu wengine mabibi zao wako nyumbani.
Naam.
Mtu anakwambia huku kuna ng'ombe yauzwa, mama anaenda ananunua ng'ombe anaiandika kwa jina lake. Kuna shamba anaenda anaandika kwa jina lake. Aliyetoa pesa kama vile mchungaji amesema ni mimi, lakini aliyefanya maendeleo ni nani?
Mume
Mama.
ni mke.
Mke wangu.
Mimi niko Katari, kwa Dubai na kutumia hela wewe.
Sasa uko hapa kazini, sasa uko hapa kazini unanitumia pesa niende nikajenge.
No.
Lakini kwa kuwa nikifika pale lazima iwe na jina na kitambulisho. Mimi ndo niko pale kama mwakilishi wako, najaza vile. Sijui kama unanielewa.
Basi wandhulumu
Hapa si ati kwamba nakudhulumu, maana tumekuwa kitu kimoja.
kimoja.
Sasa ndo nakuuliza, sasa tunatengana. Hiki kitanda ni cha 6 by 6, lakini ulichangia nikachangia, ndo tukikate katikati na msumeno. Hizi nyama tulizokuwa tunanunua bucha, tuanze kutoa risiti moja kwa moja tuziangalie.
Kwa hiyo hii sheria imekuja kuharibu ndoa, hii sheria
Sheria nimekuambia kila siku zitatoka.
ama huu uamuzi.
Unasikia? Sheria kila siku zitatoka, lakini uamuzi wa mwanadamu ni roho yako mwenyewe.
Haya,
Lakini Bikazo, mimi naona hizi sheria hazijakuja tu kiholela.
kuna mambo
Mambo
Zimekuja,
yameonekana.
yametokea yakasababisha
Kuna mambo ambayo yameonekana, kuna vitu ambavyo vimechangia na ndiposa hii sheria ikajitokeza.
sijakataa na
ikajitokeza.
Kwa hivyo watu waishi vipi
nakubaliana na wewe kabisa,
Hebu muulize Abubakar ya
sasa?
nakubaliana na wewe kabisa.
kujibu.
Haya, ustadhi. Ustadhi, sijui kama unatusikia bado. Ha, Eldoret kumezima.
Ustadhi yupo, namuona pale.
Ustadhi hela hakububutwa.
Mimi
Huyu mwanaume afanyweje huyu? Maana nasikia yuko Dubai atuma pesa, shamba laandikwa mwanamke, wakati wa kuachana naye atatoka na nini na jina si lake.
ndio pale nimezungumza haya mambo ya kuanzisha dhuluma hizi zimefanyika nyingi, kusema la ukweli, na ni dhuluma inasikitisha kwa sababu watu hawaogopi Mungu, na vile watu kwa kuwa hawaogopi Mungu, haya matatizo ndio umeyaona yamekuwa makubwa. Ndio pale nikasema ya kwa kuwa ikiwa ni yako umetuma pesa, hakikisha imeandikwa jina lako, tuma ID yako. Uaminifu umekuwa ni mdogo baina ya wanandoa.
Sasa ndoa iko wapi hapo
Yeye mume uko
Sasa ndoa iwapi?
ustadh? Ustadh, hapo kuna ndoa kweli? Si ndoa basi imeisha, ni kama mkataba tu huu.
Ndio nakwambia hapana, sio mkataba. Sio mkataba. Lazima uwe sasa kama uaminifu hakuna tutafanya nini? Na sharia, mkienda mahakamani unataka ushahidi utoe kama kweli ulionunua ni wewe, lakini wewe ulituma pesa ukiwa Dubai, jina limeandikwa la bibi. Mahakama itaangalia vile risiti, hawezi kuzijua zile pesa zilitoka wapi. Ndio pale mwanzo nikasema lazima watu wawe waangalifu sana kwa suala hili.
Haya.
Lao hatutokuwa waangalifu tutapoteza na dhuluma zitakuwa nyingi.
Haya.
Lakini kabla sijamaliza, wacha niseme neno moja tu.
Kwa sekunde.
Naam.
Naona dada yangu ametetea sana ya kwa kuwa mwanamke akiondoka apate kitu. Haikataliwi, lakini kusema nusu kwa nusu inakuwa ngumu, kwa sababu akipata nusu akienda kwa lofti akiolewa, baada ya miezi 6 atavunja ndoa, apate tena nusu, apate
Asanta ustadh. Kengele.
Shida iko wapi?
tena nusu.
Kengele nani?
Sipigi.
Tupe hiyo kengele huko.
Piga kengele.
Sipigi.
Piga kengele.
Na wewe
Sipigi.
Sasa ndoa hii
ukioa na ngoja nikuulize.
Leta kengele.
Ngoja nikuulize swali, kakae pale.
Na mimi namuuliza wewe.
Sipigi.
niuliza,
Leta
Naam.
Wewe Babu Hemedi kaa huku.
kengele. Leta kengele. Leta.
Wewe kengele ya nini?
nieleza dadangu,
Kengele ya nini?
Ngoja kidogo, mimi niko sawa ustadhi, sawa.
Wanawake. Wanawake.
Kidogo mtoto, kuna watu wanauliza hapa,
Ngoja nikwambie.
Naam.
Naam.
mwagawanya nusu nusu, watoto wataenda vipi?
Na mtoto.
Wataenda na nani?
Wanawake mmetugeuza sisi wanaume kuwa biashara.
Alafu we Lofti ngoja.
Malizia.
Alafu we Lofti ngoja
Halo.
Sekunde 10 malizia.
nikuulize. Sijakataa. We Lofti sitaki. We Lofti wasema hivyo. Na wewe si utaoa tena ama utaoa? Kwanza tunaachana kwa vyombo nini na hizi hisia za moyo wangu uzioni.
Haya, kauli ya mwisho.
Ha?
Sasa kuanzia hapa ndoa kuendelea kutokana na huu uamuzi.
Mm. Mm.
Huu uamuzi umeleta changamoto katika ndoa. Watu wanaenda kuingia katika ndoa na kila mtu atakuwa anakimbilia kuona chake ni kipi.
Mm.
Watu wataweka receipt zitakuwepo, watu watakosa kuwa na uaminifu, uaminifu
Watu wakae rada.
Kaeni rada.
utakosekana,
Ama watu wawe rada.
Lakini Lofty hii.
na kisha kile kitafanyika baadaye, watu watakuwa wanangojea siku ya kuachana.
Lakini Lofty nakuuliza swali moja tu.
Naambiwa muda umekatika.
Ndio.
Sijakataa. Lakini kama mimi nasema ninayempenda nimempenda kabisa. Je, yule ninayempenda naye amenipenda kabisa?
Amekupenda. Nishakujibu mimi. Naam. Kufikia hapo mtazamaji, hatuna la ziada. Frida anaziita ndoa za risiti, Abubakari anaziita ndoa za makini, mchungaji unazitaje?
Na wewe
Ziheshimiwe ndoa, mimi nasema.
Ndoa za kisasa.
Ndoa
Ndoa za kisasa hizi.
Na mimi naziita ndoa za nipe nikupe.
Je?
Jamani, kufikia raha
raha tupate.
Je?
tupate, nikupe mambo matamu kutoka kwetu.
Ehe. Ah?
Saa 1 ni taarifa za NTV Weekend.
No.
Ungana nasi kwenye dakika 5 zijazo.